Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi huu. Ulikuwa ni ushindi mgumu, ushindi wa jasho. Prison kwa zaidi ya misimu miwili hatujawahi kuwafunga. Hii leo tunawafunga Prison, tunasema asante Mwenyezi Mungu, amejibu maombi yetu, lakini kubwa kabisa juhudi za wachezaji wetu hii leo zimezaa matunda, pamoja na ugumu waliokuwa nao Tanzania Prison, pamoja na mbinu walizokuwa nazo hii leo wamekuja kwa ajili ya kutudhibiti na kutuzuia, lakini ubora wa wachezaji wetu umeamua matokeo. Tunasema asante mashabiki wa Simba, asante wachezaji wa Simba, kila mmoja ametimiza wajibu wake na hatimaye tumepata ushindi baada ya muda mrefu kuhangaika kwenye mechi tatu za ligi kuu. Leo tunapata ushindi mwingine muhimu kabisa. Tunasema asante, asante kwa kila ambaye amechangia upatikanaji wa ushindi huu.
Wanasema kocha ndo mwenye mipango. Baada ya mwalimu kumuita Clatous Chota Chama na kumuingiza mchezaji mwingine, uwanja wote ulitapika, uliona kama sio sababu sahihi kwa wakati sahihi. Ile hali wewe ulichukuliaje?
Mashabiki wana haki ya kuhamaki, lakini na hiyo ndio jukumu lao la msingi, lakini mwalimu ndio mtaalamu, anajua nani aingie, nani atoke, nani afanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tuheshimu mawazo ya mwalimu, ni lazima tuheshimu kile ambacho mwalimu amekiona kwa wachezaji, na ndio maana akaitwa mwalimu. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia zaidi. Sema tu ni kwamba mwalimu alifanya kitu sahihi kwa wakati huo kwa ajili ya kuifanya timu ipate ushindi na umepatikana.
Alama 7 sasa zimebaki licha kuwa umetangulia mchezo mmoja mbele. Tunaona kama mnarudi kwenye rhythm yenu ya kutetea ubingwa wenu.
Hivi sasa tunacheza zaidi kwa kuangalia mechi zetu. Tarehe 6 tuna Mbeya Kwanza. Kilichobaki hivi sasa ni kushinda michezo yetu, alafu mwisho wa siku tutakaa tuangalie hesabu inafanyaje, inasemaje.
Sasa tumeona kuna tatizo la ufungaji kwa upande wa Simba, zinatengenezwa nafasi nyingi, kumekuwa na kigugumizi kwenye upande wa ufungaji. Ni kweli Boko ameshafika mwisho, Kagere na Mugalu wanapaswa kuongezwa mtu ambaye anaweza kuwasaidia waka create nafasi nyingi za magoli.
Leo hii ni raundi ya 14 kwenye ligi kuu, lakini pia dirisha la usajili limefungwa. Huwezi kuanza kuzungumza sijui nani aongezewe nani, nani aongezewe nani. Hawa tuliokuwa nao ndio ambao tunafika nao mwisho wa msimu. Jukumu letu kama wanasimba ni kuwaunga mkono. Hakuna namna yoyote unaweza ukafanya chochote hivi sasa. Boko ni John Bocco wetu, tutaendelea kuwa naye, tunapaswa kumsapoti. Kagere ni Kagere wetu, tunapaswa kumsapoti. Chris Mugalu ni Chris Mugalu wetu, tunapaswa kumsapoti. Hakuna namna yoyote hivi sasa. Huwezi kuanza kufikiria kumuongeza nani katikati ya msimu. Hivi sasa kilichobaki kwa wanasimba ni kumuunga mkono kila mchezaji wa Simba ili mwisho wa siku tumalize msimu, msimu ukiisha tuanze hesabu mpya.
Sasa wewe ni msemaji wa klabu ya Simba. Leo kumezuka mjadala kuhusiana na kufananishwa Shomari Kapombe na Shabani Juma. Nyinyi kama Simba mnajisikiaje kuona mchezaji wenu akifananishwa na Shabani Juma ikiwa Shomari Kapombe amecheza kwenye ustadi mkubwa kwa miaka mingi sana? Shabani Juma ni mgeni ndani ya ligi.
Ni dhambi kubwa kumfananisha mchezaji yoyote wa Simba na mchezaji wa timu yoyote hapa Tanzania. Wachezaji wa Simba hawana wa kufanana naye hapa Tanzania. Sio tu wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba hakuna wa kufanana naye hapa Tanzania. Wachezaji wa Simba hakuna wa kufanana naye hapa Tanzania. Mashabiki wa Simba hakuna wa kufanana nao hapa Tanzania. Kila kitu wanaanza Simba ndio wengine wanafuata. Kwa hiyo hao wengine waache wajifananishe, lakini kumfananisha yoyote na Simba ni matusi makubwa, na hao wanaofananisha hawana shughuli na wanapaswa kutomba msamaha. Hatufanani nao.
Kagere amefunga bao lake la 5 katika raundi hii ambayo tunaelekea ukingoni ya mzunguko wa kwanza. Mayele akiwa yuko anaongoza kwa magoli 7. Unaiona nafasi kubwa ya Kagere kuwa mfungaji bora wa ligi kuu baada ya kumwona Boko kama hajarudi kwenye rhythm yake?
Raundi ya 14 bado raundi 16 mbele. Tafsiri yake ni kwamba kama atafunga kila mechi goli moja atakuwa na magoli 16. Tunamwamini kila mmoja katika klabu ya Simba na hatuangalii nani atapata nini mwisho wa msimu, tunaangalia Simba Sports itapata nini mwisho wa msimu. Kwa hiyo Kagere afunge asifunge, as long as timu inashinda hatuna wasiwasi, na ndio maana hatuna mashaka hata kidogo na John Bocco. As long as timu inapata ushindi, we are happy.
Waambie neno moja wanaosema kwamba wao ni mabingwa na watachukua mabingwa kabla michezo 10 kumalizika.
Siwezi kuzungumzia hao watu kaka, hawajui mpira.
Simba waamke na neno gani siku ya kesho?
Kesho ni Ijumaa. Mashabiki wa Simba tuhakikishe kwamba asubuhi tunaamka na jezi zetu kama kawaida. Ikifika saa 7 tunakwenda kusali, tukirudi unavua kanzu na endelea kushinda na jezi yako mpaka tarehe 6.